Kwa hiyo nimeenda polisi. Kwa hiyo yani sasa hivi Mama France ajiandae muda wote akanyie debe kwanza kidogo. Kumalizi inahusiana na nyinyi, si ndio mliolipanga? Nyinyi ndio choko choko wote. Nyinyi na Mama Salama ndio mmeuharibu mtaa.
Tumerudi tena bwana katika familia ya mama yake na Latifa, mama ambaye aliweza kupigana na mwenzie Mama France mara baada ya kuweza kuhisiwa kuweza kutembea na mume wa mtu ambaye ilikuwa ni hisi hisi, lakini baadaye ikawa ni kweli. Sasa mara baada ya mapigano yale kutokea, leo tumerudi kwa ajili ya kuweza kujua nini ambacho kinaendelea zaidi. Mama, shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema, habari ya kwako?
Safi.
Habari ya toka juzi mama.
Nashukuru Mungu.
Okay, sawa. Mama, juzi bwana tumekukuta hapa, mambo yalikuwa si mambo bwana. Ugomvi ulikuwa ni ugomvi mkubwa sana. Alafu design kama tuliona kama kuna watu wanakuonea hivi, vipi mmefikiaje hapa?
Ni kweli Mama France kama mlivyoona amekuja nyumbani kwangu amenifanyia fujo. Yaani mimi sasa hivi nilichoamua. Mimi sasa hivi nimeamua tu bora nipeleke katika vyombo vya sheria. Kwa sababu yeye anajiona yeye matumla. Kwa hiyo nimeamua tu bora sasa serikali ifuate mkondo wake, maana yake anaishi anaona kama serikali haipo. Kwa mimi hapa nimeenda hospitali nimeambiwa siwezi kutibiwa mpaka PF3. Kwa hiyo nimeenda polisi. Kwa hiyo yani sasa hivi Mama France ajiandae muda wote akanyie debe kwanza kidogo.
Kwamba umeamua kumwendea polisi ukamshtaki?
Kwa sababu si amekuja kunifanyia fujo nyumbani kwangu.
Sawa, amekuja kukufanyia fujo nyumbani kwako, lakini kwa nini usifanye kile ambacho yeye alikitaka ukifanye ili msiweze kufikia huko?
Nifanyeje sasa mimi? Mimi ndio Baba France. Hayo makubaliano yake na mume wake na Baba France sio na mimi. Mimi nishamwambia mume wake sina time naye na mume wake kwangu mimi hayupo, lakini hataki kunielewa. Mwisho wa siku anakuja kunifanyia fujo ili iweje sasa? Kwa hiyo sasa hivi nataka nimshikishe adabu.
Aha, sawa. Kwa nini umechukua uamuzi mkubwa sana kukimbilia polisi? Si ungeenda tu hospitali ukatibiwe yaishe?
Utatibiwaje hospitali bila PF3? Hospitali haiwezi kukupokea bila PF3 kutoka polisi.
Kwa hiyo ndio ambayo imekusababisha wewe ushindwe kutibiwa kikawaida na uweze kumshtaki. Na vipi, yeye ana taarifa kwamba umekwenda kumshtaki?
Atazipata tu taarifa.
Nani atampelekea?
Atapelekewa, atatolewa barua ya kuhitajika.
Okay, sawa, tuliache hilo, tutarudi kwanza. Turudi katika tukio lenyewe halisi la mapigano. Mara baada ya kuweza kupigana siku ile, nini ambacho kiliendelea baadaye?
Mimi nilimwacha tu na upumbavu wake. Yeye kang'ang'ania pale hataki kutoka. Mimi nikaachana naye kwa sababu yule mwanamke ni mpumbavu. Sasa pale alipokaa mwisho wake alikaa mpaka saa ngapi? Yeye alichokaa pale ndani, pale alipokaa pale nje anamsubiri Baba France, Baba France pale kwake. Mimi nimemwacha kwa sababu mwanamke yule mpumbavu hana akili.
Okay, sawa. Na kwa nini sasa wewe ulipigana naye? Shida ni nini hapa?
Sasa nimepigana naye yeye kaja kunipiga nyumbani kwangu. Mimi nimemfuata kwake. Na ukioja angalia maswali yako ya msingi. Mimi yeye sikaja kunifanyia fujo nyumbani kwangu. Mimi ndo nimetoka nimemfuata nyumbani kwake. Nani mwenye haki na mwenye sheria hapa? Yes, kavunja sheria kanifuata mimi nyumbani kwangu. Ina maana ndio mkorofi. Kwa hiyo pale mimi hata nikopo na uwezo hata nikampasua. Nikopo mimi nina haki, sikanifuata nyumbani kwangu kuja kunifanyia fujo.
Sawa. Na katika yale mabishano bwana, nilibahatika kuwepo. Tunaona mwanzo kuna mambo ulikuwa unajinasibu sana, yani unajitapa. Sijajua ulikuwa ni ujasiri gani wa kuweza kujitapa mambo kama yale ambayo ulikuwa unayazungumza kwamba mumeo simuachi. Mumeo simuache. And this time unatuambia kwamba mumeo hayupo kwako na ulisema humuachi. Huoni kama unajukumu mwenyewe?
Najihukumu na nini? Si nimemtambia tu. Au mielo.
Basi huenda yale matambo ndio alifanya uweze kuchezea kichapo.
Amna lolote. Yeye tu alizamilia. Kwani na mimi pia nimemwacha salama. Na mimi pia nimemwacha salama kwani na mimi naye nimepoa.
Hapana.
Mimi mwenyewe pia sijapoa.
Ni kweli hujapoa, lakini mwisho wa siku huwa tunaangalia nani kapigwa.
Hiyo ndio ilivyo. Mimi mwisho wa siku nimemwangalia tu. So kama siwezi yani ule mimi kwangu mtoto mdogo sana, labda nikwambie hivyo tu. Atambi kwa lolote. Sikutaka tu kujaza watu mtaani.
Okay, sawa. Ulituambia kwamba unakwenda kumwandaa mwanao Latifa ili mwende mkasaidizane kwa ajili ya kuweza kuzima ili songo mbingo. Vipi? Umefanikiwa kuweza kukutana naye Latifa na kuzungumza naye?
Latifa sijaonana naye kwa sababu sasa hivi anapilika pilika zake na mambo yake huko. Ya huyo bwana yake si mume wake. Kwa hiyo sasa hivi ili swala mimi kama mimi mwenyewe nimeshalivalia njuga na imani mimi mwenyewe mbona naliweza tu. Yaani yule Latifa cha mtoto tu mbona mimi mwenyewe Mafransi. Ai, mbona atambi yule kwangu?
Sasa kama mtu ameweza kukupiga ukiwa kwako, utamweza wapi sasa? Maana nyumbani kwake atakuumiza kabisa.
Sehemu nyingine hutamuweza, afu unatuambia atambi. Vipi?
Hebu naye rekebisha kauli. Mimi yule mama France hajanipiga, tumepigana. Hata huyo shahidi aliyokuwa pale naye pia aliona. Hata watazamaji nao pia waliona. Tumepigana. Anipige mimi maiti useme nimelala, anipige tunamwangalia. Kweli?
Kweli mlipigana ila alikushinda.
Wala hata hajanishinda, kawaida tu. Alinichukulia tena mimi kunikaba. Wewe mtu kukaba roho utafanyaje? Wewe unaweza?
Kwani usingemkaba wewe?
Na mkabaje sasa na kati kanivizia?
Kama ni rais ungemvizia wewe.
Sikaniotea tu. Yaani katika mapambano ni kuoteana, kila mtu ana ubunifu wake. Lakini kwa kweli tumepigana. Kunipiga Mama France bado kabisa. Labda mimi naona kama tuandae pambano ndo tuone no count na kuwaje yani.
Kwa hiyo nataka tuweze watu waweze kuandaa pambano.
Waandae tu afu waone.
Atakuua yule mama.
Subutu. Anawezaje kwanza kwa jeuri gani?
Maana alikwambia ana ngumi mchomoko.
Ana ngumi mchomoko. Mchomoko amwachie Mandonga, yana ziweza wapi?
Okay, sawa. Tunarudi tena kule mwanzo ambako umetuambia umekwenda kumshtaki polisi, na mara baada ya kuweza kufanya hivyo basi sasa hivi yuko anatafutwa. Vipi? Umefanikiwa kuweza kuzungumza na mumeo, labda kumwambia kinachoendelea sasa hivi, mumeo wewe babake na Latifa?
Mimi nimekuambia ni toka mwanzo, mahusiano na Baba Latifa mimi sina connection naye yule mwanaume, connection yoyote. Sijui amnielewi. Afu swala kwangu mimi Baba Latifa hata alimuhusu.
Tunachojua Baba Latifa ndio mmiliki halali wako wewe. Yaani yeye ndo mwenye mke. Kwa hiyo unavyotuambia kwamba swala la Baba Latifa alikuhusu katika mambo haya, tunaingia na mkanganyiko kidogo katika ubongo wetu.
Hilo nimekwambieni hivi, nishakwambieni toka mwanzo. Baba Latifa hili swala langu mimi la Mama France yeye halimuhusu. Hilo ukitaka kuniuliza niulize mimi, usiulize kuhusu masuala ya Baba Latifa, sijui anajua, sijui hajui, hawa atajijua mwenyewe. Awe anajua, awe hajui, lakini mimi siwezi nikapoteza muda wangu eti nikamwambia nimepigana na nani tumeenda polisi. Muda huo kwanza mimi sina. Ya kwangu napambana nao kama mimi.
Sana mwanao Juma yuko wapi?
Maswala ya Juma amuulizeni Hadija, ndo anajua Juma alikamweka wapi. Mimi sasa hivi kwa nadili na mambo yangu kwanza. Ai mambo ya watoto kwanza kae pembeni.
Okay, sawa. Umekimbia moja kwa moja kumshtaki polisi. Kwa nini usingemshtaki kanisani? Maana ndiko mahala ambako walikutana wale wawili. Namaanisha Baba France na Mama Latifa. Ndiko ambako walikutana. Kwa nini wewe usingeenda kumshtaki kanisani, umshtaki Baba France?
Kwani kanisa anatoa PFC siku hizi? Sema niende kanisani. Kama anatoa PFC ningeenda, lakini mazali PFC hawatoi kanisani, wanatoa polisi, ndio maana nimeenda polisi. Sasa mambo ya kanisani mimi yananihusu nini? Kanisani akashtaki Mama France na Baba France walioana. Mimi niende kanisani yananihusu nini? Masuala kanisani wanahusu wao wanandoa, mimi yanihusu. Na ndio maana nimeenda polisi. Kama kanisani siku hizi wanatoa PFC basi nitaenda. Kama anatoa PFC, lakini kama kuna sheria iko kule, nitaenda kule kuliko kuna sheria.
Wewe ni moja kati ya waumini ambao mnasali kanisani na mnasema samehe 7 mara 70. Ndio maana nakwambia kwa nini usingeenda kanisani mkajaribu kuzungumza?
Wewe naye mambo ya kanisa yaache, naye usitaki kunichosha na maswali yako ya ajabu ajabu hapa. Mambo ya kanisa tunaongelea mambo ya kanisani hapa. Mambo yako tunaongelea mambo ya kwaya hapa. Tumekuja mmetaka kujua mambo ya Baba France na Mama France. Hayo mambo ya kwaya yanahusiana vipi? Kama wao si ndio wanandoa akashtakiana, mimi nanihusu nini? Nikaongea kanisani ili iweje?
Unajua jeuri mama wangu, ndio maana ulipigwa.
Kawaida tu, mchezoni kawaida. Na nafikiri mimi najali wala sijali wala nini. Na tukikutana tunanyoshana kama kawaida.
Nanyoshana na kunyosha.
Subutu. Ananichukulia poa poa au unanichukulia sport sport. Sasa subiri utaona. Tena ikiwezekana na yeye kijitu kifupi na kuingiza umo umo.
Sema nini mamangu? Pole.
Ya nini nimeumia mimi unaoniona?
Sema nini kuna kangumi fulani hivi kama kangumi mchomoko, pole.
Subutu. Muulize mshingo wote na mwaka moto pale alipo.
Sawa, inawaka moto ila pole.
Pole ya nini wewe?
Si ngumi mchomoko?
Subutu.
Yani pole.
Alafu mimi unajua nataka niende polisi. Naona unamuuliza maswali yako sio kwa na hoja hapo unazidi kunichosha. Nataka nikachukua rabini.
Kwa nini nakuchonya?
Nataka nikachukua rabini. Naona unazidi kunichosha, unazidi kunichosha. Yaani nyinyi mimi nahisi nyinyi mama team Mama France yote.
Hapana.
Sasa hivi kwangu mtakuwa mfiki hapa. Shachoka na nyinyi. Maswali yenu hayana msingi, mnachokuja huko mnakuja. Yaani nyinyi kwanza nyinyi ndio wachonganishi. Nyinyi ndio wachonganishi na nyinyi ndio mlioanzisha mabalaa.
Hapana, unajua ni nani alichonganisha?
Nani?
Fumanizi.
Fumanizi inahusiana na nyinyi, ndio mliolipanga. Nyinyi yani nyinyi ndio chokochoko wote. Nyinyi na Mama Salama ndio mmeuharibu mtaa. Kutwa kutwa na vibegi vyenu. Sasa subiri kama sijamtafuta mtu akakupopoini na mawe kama mtakuja huku mtaani.
Kwa hiyo sisi kufikisha matukio yale ambayo unayafanya wewe imekuwa kesi.
Tushawachoka babu, kila siku nyinyi tu. Tumewachoka. Kwa sababu nyinyi ndio chanzo cha matatizo. Tumewachoka. Yaani kiukweli tumekuchokeni. Kwa sababu nyinyi ndio mnaochochea ugomvi. Mama France kamleta nani? Kama sio nyinyi, nyinyi mlijuaje kama Mama France anakuja kwenda vibegi vya cha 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 amefika pale?
Sasa. Sasa nawe kwa nini ufumaniwe sasa?
Si mchezo tu wa kawaida, wewe ni kufumaniwa lasi, ndio maana akajua. Bila kufumaniwa angenijuaje kama mimi nashirikiana na mume wake?
Sasa ungeenda hata huko mbali kabisa.
Tambulisho ye mwenyewe pia akae vizuri na mume wake. Angekuwa mwanamke mwenye stara yake, mume wake angeniingiza ndani.
Ndio maana akaamua kupiga bwana.
Na misidilia yake ile kama manati.
Oya, akiyasikia haya jiandae.
Atanifanya nini? Yaani kwa taarifa kwa Mama France ulinitei mingi tu, lakini safari hii mama tunazichapa. Yaani kiukweli yani tunazichapa. Wewe umenipiga simu ngumi mchomoko, si ngumi mchomoko. Yaani mimi wewe upe huo, wewe upe huo. Hey. Jiandae tu shoga yangu.
I say. Okay, sawa. Hebu zungumza maneno ya mwisho kwa ajili ya Mama France.
Mimi ninachomwambia tu Mama France ajuege tu na kukataliwa, manake wanawake wengine ni ving'ang'anizi. Yaani wewe dada, watoto wa Mungu wamezagaa mtaani, wanachong'ang'ania baba France duniani iko peke yake. Ifikie kipindi naye ujitambue, mwanamke mwenzangu, mwanamke usojua kuachwa ukaachika. Inafikia kipindi uachike, ukiachwa unajua kabisa hapa mimi sipendwi. Lakini shoga yetu na force kingi. Maisha sasa hivi sio force kingi, bora uendelee kupambana na ngano zako hizo. Hiyo jimu yako unaipiga kila siku saa 9 za usiku hiyo ndio upambane nayo. Hangaika na mandazi yako shoga yangu, ile familia yako. Lakini siku hizi stress za wanaume siku hizi hakuna shoga yangu, utaumia tu kichwa. Baba France yenyewe gume gume ile imeshindikana na mtume, mwisho wa siku utapanga foleni pale kunywa dawa kwa sababu king'ang'anizi chako. Kaa umezaliwa naye unamng'ang'ania mwanaume, kaa umezaliwa naye mwanamke king'ang'anizi, unatutia aibu wanakezio, usojua kuacha ukaachika. La.
Se, mama kaongea mengi, inaonekana anagubu sana na mamake na France. Hebu mcheke kwanza.
Mimi namcheka tu kwa sababu mimi mtu wa Tanga, kicheko ndo halali yangu, na afu dharau sisi ndo kwetu tumezaliwa na kucheka tu mwanamke wenzangu nakwambia pole. Kibalaza hicho utaloa.
Na kucheka tu mwanamke mwenzangu, nakwambia pole, kibalaza hicho utadoa.
Maflansi.
Pole Maflansi.
Pole Maflansi. Achika shoga yangu naye uachike. Mwanamke gani unang'ang'ania hivyo kaa kupe? Muache babu mtoto wa watu kipipa chatu kitarada na maisha yake huko.
Okay, Mafransi ukiachwa achika. Ndivyo anavyoongea mtoto wa Tanga. Waja leo ondoka leo. Kama mara yako ya kwanza kuweza kusubscribe, not kusubscribe.